The Word of God is truth. The Word of God is light. The entrance of God's Word to your heart will change your life. Hear it, receive it, let it guard your heart. Speak it and do it. Turn your life around, oh, hear it, receive it. Let it guard your heart, oh, with a Rhapsody with Helen. Ignite your life today. Rhapsody Audio with Helen.
Shalom. Kipekee kabisa napenda kukaribisha katika kipindi kizuri cha neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Leo ni Alhamis ya tarehe 2 ya mwezi wa 5 ya mwaka 2024. Asante Mchungaji Chris Oyakhilome kwa ujumbe wa neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Nakushukuru sana mchungaji. Ujumbe wetu wa Rhapsody ya leo una kichwa kinachosema usiogope. Usiogope. Mstari wetu wa ufunguzi unatoka kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 4. Neno la Mungu linasema, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Haleluya. Mchungaji anaanza kwa kusema kuna habari nyingi hasi ulimwenguni leo, na hili limeingiza hofu katika mioyo ya wale ambao hawajakita mizizi na shina katika neno. Lakini kama Mkristo unaishi juu ya kilele cha mlima, kwa sababu umeketi pamoja na Kristo mahali pa utukufu na mamlaka. Haleluya. Kwa hiyo unapokumbana na hali zenye kufadhaisha, nyakati zenye misukosuko, ishi juu yake. Hata ukiambiwa ugonjwa fulani wa kuambukiza umeingia kwenye mfumo wako, hautakuwa na nguvu juu yako. Kataa kuogopa. Katika Luka sura ya 10 mstari wa 19, Yesu alisema, tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowazuru. Wao. Mchungaji anaendelea kwa kusema, ishi kwa ufahamu kwamba wewe ni mshirika wa asili ya kiungu. Uzima wa ndani yako ni wa kiungu, hautegemezwi kwa damu, bali kwa Roho wa Mungu anayeishi ndani yako. Haleluya. Lakini ikiwa Roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataiuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Wow, wow, wow. Hii ni Warumi sura 8 mstari wa 11. Mstari huu si ahadi, bali ni kweli, uhalisia. Muhimu sasa kwamba Roho Mtakatifu anaishi ndani yako. Yeye ni uzima wa mwili wako wa nyama. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji anaendelea kwa kusema, yamkini hata sasa umekutwa na ugonjwa usiotibika. Unaposoma haya usiwe na hofu. Likiri neno mpaka uzima wa kiungu ndani yako utawale. Ukiwa na imani moyoni mwako, endelea kukiri, Roho yule yule aliyemfufua Yesu kutoka katika wafu anaishi ndani yangu na kuitia nguvu mwili wangu wa nyama. Ninatembea katika afya ya kiungu. Haleluya. Mchungaji anamalizia kwa kusema, simama imara katika imani, ukilikiri neno bila kujali dalili na mazingira yanayokuzunguka. Neno tayari linatangaza ushindi wako. Shetani na nguvu za giza ziko chini ya miguu yako. Hata sasa tangaza kwamba unaishi kwa ushindi kupitia neno na kwa Roho juu ya maradhi, magonjwa na mauti. Haleluya! Kuna ukili hapa, utanifuatisha. Sema, maisha yangu ni kwa ajili ya utukufu na uzuri, na katika njia yangu ni uzima, mafanikio, ushindi na afya. Ninatembea katika mamlaka juu ya mambo yanayodhoofisha ya ulimwengu huu, kwa sababu nina uzima wa Mungu ndani yangu. Ninaishi kwa neno na Roho Mtakatifu kwa ushindi juu ya magonjwa, maradhi na udhaifu, katika jina la Yesu, amina. Kwa mafunzo zaidi tutasoma waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 4, Warumi sura ya 8 mstari wa 35 hadi wa 37 na Warumi sura ya 8 mstari wa 10 na wa 11. Kwa mpango wa kusoma Biblia kwa mwaka mmoja na mpango wa kusoma Biblia kwa miaka miwili, jipatie nakala yako ya hard copy. Tuna nakala za hard copy kwa vijana, kwa watoto na watu wazima. Jipatie kwa ajili ya mafunzo zaidi. Naamini kwamba umebarikiwa na Rhapsody hii ya leo, hivyo nakualika umfanye Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako kwa kuomba hivi kwa sauti, sawasawa na Warumi sura ya 10 mstari wa 8 hadi wa 10. Sema, E Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninaamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka katika wafu. Ninaamini yu hai leo. Ninakiri kwa kinywa changu kwamba Yesu Kristo ndiyo Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake ninao uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kwa kuokoa nafsi yangu. Sasa mimi ni mtoto wa Mungu. Haleluya! Hongera sana. Sasa wewe ni mwana wa Mungu. Kwa msaada zaidi, kwa maulizo ama ushuhuda, wasiliana nasi kwa simu namba 0766 444 996. Haleluya, umebarikiwa sana.